Sasa
Karibu karibu. Karibu karibu.
nilikuwa nimekuambia mteja amefika.
Shauri yako wewe, mimi hapo si yuko.
Mteja, si nikwambia mrefu, nikwambia support me, support me, hutaki kunisupport. Mteja amefika mara hiyo hiyo.
Huu ndio mteja.
Mteja ameshafika mwezi. Nakwambianga ukishaanza hii pap, hii biashara ni hot cake.
Unaona? Unaona sasa?
Kwambia
Haya, ndio hizo.
wangu.
Wacha nisonge na hii.
Umeanza kukataa kufanya kazi.
Baadaye hii sasa.
Vitu za wenyewe unashika. Haya.
Hizi ni zangu, sio wacha kunichomeanga mbele ya
Shauri yako.
Ongea kama umesongea mteja, mimi
wateja.
So, sawa, haya, tibu mteja, songea mteja basi.
si mteja.
Nangira mao ae, nangira mao ae.
Songea mteja. Tibu yeye. Tibu.
Wakusaidia aje? Nikwambia mrefu hapa ni hot cake. Ngoja tu uone pesa venye inatoka hapa haraka haraka.
Tibu, tibu ndio huyo mteja.
Nataka kutoa pesa kwa mfuko. Toa milioni 2, ni milioni 2 tu kutibiwa. Milioni 2. Tulia. Tulia. Hiyo ni ya kuongea na daktari.
Wewe enda utolewe pesa, upewe pesa. Enda upewe pesa utibu. Si umetaka uganga? Enda upewe pesa utibu. Sawa? Endelea na matibabu yako.
Nikikie hii kidogo.
Wewe nani?
Nikikie.
Nani?
Nikikie.
Pia sinisonge.
Wewe ng'ang'ana na hali yako bro. Ng'ang'ana na hali yako. Usiseme si kukwambia. Nilikwambia mapema.
Tulianga mahali pamoja.
Wewe.
Tulianga mahali pamoja, tulia.
Songesha huko hizo vitu nani? We. Hebu toa hizi vitu hapa.
Acha nitoe hiyo ingine.
Toa hizi vitu hapa kwa miguu.
Wacha nitoe.
NUNDU MAN. NUNDU MAN. Toa hizi vitu kwa miguu yangu.
Wacha nitoe.
Toa hizi vitu kwa miguu.
Nachukua moja moja nikirudisha pale ilikuwa. Nachukua nikirudisha pale ilikuwa.
Wewe. Ongea tu na nyoka imetolewa huko. Najua wewe huoni.
Sisi sasa wewe unaona yeye ndiye yako na hiyo vitu. Yeye ndiye alikuwa ameniambia ati oh, chukua tuende nayo, chukua tuende
Waje na hizi vitu.
Ngoja
nayo.
Mimi ndio nilikwambia
niwaulize.
Nikamwambia mimi siwezi kuchukua.
ni uchukue hizi vitu.
Si wewe ndio uko nazo pale, mimi siko nayo.
Usifanye saa hii NUNDU MAN kuanguke saa hii nikutandike tu saa hii saa hii.
Mimi sitaki story bwana. Wewe mambo yako kuniambianga ati yo sijui nini nini.
Na mimi saa hii naweza kuwekelea mbaya wewe, sawa?
Wekea nini? Wewe kama umeshikika na vitu umeshikika, si wewe ndio umeniambia ati yo.
Naweza kuwekelea, na kuwekelea wewe buru,
Nitolee. Nitolee hii kitu kidogo.
Ngoja, ngoja, nyamazeni, hebu mnyamaze niwaulize swali.
chukua hizi vitu zako urudishe huko.
Sasa, kwa hivyo hii mpango ilikuwa yenyu.
Yetu aje. Wewe umepata na nani vitu?
Mbona unapewa vitu?
Umepata na nani vitu? Ng'ang'ana na hali yako. Toa pia urudishe vitu za wenyewe. Hebu chukua hizi vitu upeleke huko mahali umetoa. Na hiyo kitambaa yako hiyo.
Kuja kwanza bwana, hapa shida imepatikana.
Na unatoa, nani amekuambia utoe?
Hapa shida imepatikana kwa industry.
Shida gani? Si unataka kutibu mgonjwa amefika, tibu mgonjwa. Ni nini?
Wewe bala aenda anunue vitambaa, akitaka kuanza kazi ya uganga anunue vitambaa za red ajifunge, ameendea vitambaa za wenyewe.
Hey. Ulikuwa kierere mjusi wa njogoo. Kierere mjusi wa njogoo. Sasa ndio hiyo.
Toa, toa.
Na si utajinyonga bure.
Mbona ameshindwa?
Taratibu tu itatoka.
Mbona ameshindwa kutoa hiyo?
Sijui inakujanga aje, wanatoanga aje mganga mwenyewe. Si aniambia wanatoanga aje hiki.
Si hata wewe mwenyewe ulikuwa mganga. Sasa utaambiwa na mganga mgani na wewe ni mgonjwa.
Kingine ni kujibu kutafuta tu riziki. Sasa ndio sababu nilikuwa nataka at least. Mrefu akaniambia ati tuende pale.
Ah, mimi usiniongeleshe.
Hebu chukua vitu za wenyewe urudishe wewe.
Mimi usiniongeleshe.
We.
Sikuwa pamoja na wewe.
We.
Beba urudishe huko vile ulichukua.
We.
Beba urudishe huko.
Mrefu, wachana na hizo vitu, yeye mwenyewe ashike na mikono zake.
Ang'ang'ane na hali. Ang'ang'ane na hali yake. Ang'ang'ana na hali yako bro.
Hiyo si hali yangu, ni hali yako.
Na unasonga wapi? Na kuachia nafasi unanifuata nini unanifuatia?
Hizi kaa unafikiria zinashikangwa na
Nisaidie tu kufungua hii.
Siwezi.
mikono hivyo hivyo, shauri yako.
Siwezi.
Kufungua tu, nisaidie tu kufungua.
Saa ile ulikuwa unafunga, mimi ndio nilikufunga.
Chukua, chukua, chukua iko na kono yako.
Uliniita nikakufungia.
Haya, mali yako ndio hiyo.
Hebu niondokee, acha kunisongea.
Babu wa mababu, naomba unisaidie kidogo. Mtoto anga anakosa, lakini akirudi akipiga magoti chini unamsamea kidogo.
Mimi si yuko. Babu wa mababu.
Mako.
Wakati mimi nilikuja nikapata huyu anachezea mali. Mimi sikujua ni mali yako. Unaona? Naona anazunguka zunguka hapa, anajifunga vitambaa, anataka kuiba hii mali yako ya mababu ya mababu. Wakati nimempata hata ananiambia niingie anitibu. Ajui hizi vitu ziko na gharama sana.
Hebu nimuondoke.
Anadhania tu ni hivi hivi kwanza hii kazi yako. Babu wa mababu.
Muda huu wote nilikuwa nimeketi hapa, nilikuwa nawatizama tu.
Eh?
Kwa hivyo hamna haja wewe kunisimulia kile na ambacho mimi nakielewa.
Basi afadhali nimetoka kwa hiyo maneno. Nimetoka kwa hiyo maneno sasa at least. Kama alikuwa afadhali.
Naomba unisaidie tu kutoa kwa hii kitu. Sitawahi rudia tena.
Binti yangu.
Naam mzee wa mababu.
Wajua ya kwamba asiyesikia la mkuu huvunjika guu.
Ndio.
Nikiongea unanyamaza.
Ndio babu wa mababu. Ndio.
Unapaswa kuelewa ya kwamba hapa si kwa mama yako, si kwa baba yako, si kwa nyanya yako wala babu yako. Hapa hakuna ukoo wenyu na ambaye alitengeneza himaya hii.
Ndio.
Ondoka uende.
Mzee wa mababu, yeye ndiye alikuwa na hii vitu yote. Sasa atendaje? Anataka kuniacha hapa mbele.
Alikuwa na hizo vitu.
Wewe mrefu umeambiwa uondoke, si uende kama umenyamaza.
Ng'ang'ana na hali yako, shauri yako. Shauri yako, ang'ang'ana na hali yake mwenyewe.
Kuja, kuja ndugu yangu, tutakufa pamoja ndugu yangu, si ukuje.
Shauri yako, kufa na nani? Kwenda kabisa.
Ai.
Kashika vitu vya miguu.
Kutoka na yeye ndiye alikuwa na hii vitu.
Kijana, rejesha vitu hivyo mahali na ambapo ulivitoa.
Atanifungua hii. Nimekataa kutoka. Hii ilikuwa hapa mzee. Ilikuwa hapa ama hapa.
Rekesha venye umeambiwa.
Nimerudi.
Zilikuwa hivyo. Zilikuwa zimepangwa hivyo. Mzee wa mababu. Zilikuwa zimepangwa hivyo.
Sijui kama hii ilikuwa hapa ama ilikuwa pale. Nimesahau sahau kidogo. Saidie tu kunifungua kwa hii kitu, imekataa hii kitu hii.
Alelele binji ni Kongo lijini Uganda ezemwona no ise.
Mm, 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 mm.
Je, ulienda mahali ambapo nilikutuma binti yangu?
Nilifika mzee wa mababu.
Je, ulifanikiwa?
Nilifanikiwa mzee wa mababu.
Asante binti yangu.
Naomba tu nitoe kwa hii kitu hii, sitarudia tena makosa yenye ilikuwa. Nitolee kwa tafadhali, nakuomba. Sitarudia tena.
Watu wakitafuta nyoka wanapaswa kuwa wametulia.
Lakini watu ni waoga kwa sababu wanaogopa nyoka. Hawajui ya kwamba nyoka ni chakula. Nyoka ni mtu. Na wakati na ambapo unamuona nyoka ametulia, upaswi kurukaruka. Binti yangu.
Naam, mzee mababu.
Msalimie Babu Tale huyo hapo, msalimie, msalimie Babu Tale. Msalimie. Msalimie Babu Tale.
Babu Tale. Nimefika mahali hapa kutoka kwenye nilikuwa nimetumwa na mzee wa mababu. Ndio.
Asante, mtie kwenye chungu. Kwa sababu kile na ambacho tunataka kufanya hapa leo itakuwa ni funzo. Mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Na kuna wengine naona wanaketi na mama mkwe. Kijana umesimama hapo, mama mkwe ako njaa. Je, uko na akili timamu? Na kuna vijana wengine siku hizi wanataka kula mpaka mama wakwe wao. Ai! Ama kweli mbingu inatatarika, mimi nimefurahia. Kisha kuna wengine na manywele zao za matakataka. Njoo. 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 Keti hapa.
Hapa.
Mm. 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 Mm.
Na tumeambiwa ukae chini.
Nimekaa.
Mm. Mm. Alalala sale bijini Kongo jini Uganda ezemwo wa. Hakuna takasi. Ngada ngada nkwa. Tufiakwa. Biko nunu. Ezemwo wa. Biko nunu. Biko nunu. Tufia. Chineke meo. Na wahala be this now? What kind of wahala be this? Wajua mbingu inatatarika. Basi huyu kuanzia leo hii chakula yake itakuwa ni nyasi.
Ndio mzee wa mababu.
Kwa sababu amediriki. Taila nyasi kuanzia leo hii. Na tayari ishakuwa. Tayari ishakuwa.
Kierere yako. Ulikuja kutafuta pesa, sasa wewe mwenyewe ndio utakula nyasi.
Ondoka hapa. Tokomea. Mwangalie jicho kama la mama yake. Binti yangu.
Naam, mzee wa mababu.
Leo hii nakupongeza kwa sababu ile kazi na ambayo uliifanya.
Ndio mzee wa mababu.
Sasa hivi binadamu wamechoka naye clone.
Ndio mzee wa mababu.
Sasa hivi clone ana damu.
Ndio mzee wa mababu.
Kanda hapo. Mama Chifuna.
Naam, mzee wa mababu.
Mlete kuku huyo nikuonyeshe.
Sasa inabidi tuanze kazi rasmi.
Mzee wa mababu, naomba nikamuonyeshane kwa mizimu hapa nyuma.
Ndio. Lazima kwanza tumchinje, kisha tenda kumtupa. Damu yake ndiyo na ambayo nahitaji. Ni damu yake ndiye na ambaye tatusaidia kuileta picha na ambaye nataka ukaweze kushuhudia wewe mwenyewe.
Ndio mzee wa mababu.
Hale selebiji Kongo lijini Uganda. Ngada kwa eze mwana no one. Chuku chukumba. Ise. Ise anga inatatalika. Anga inatatalika.
Wacha nikupe kisu mzee wa mababu.
Mama Sifuna.
Naam mzee wa mababu.
Binadamu amechoka naye kiumbe na ambaye anaitwa Clone.
Ndio mzee wa mababu.
Jana wao pamoja na Malkia walifanya kazi na ambayo ni ya maana sana. Waliweza kusisitiza kazi na ambayo ilikuwa inaendelea. Clone. Yo. Clone. Yo. Clone.
Mzee wa mababu.
Ndio Mama Sifuna.
Naona sasa kazi yetu inaendelea kuwa mzuri. Najua tutatumikia mizimu hadi dakika ya mwisho.
Walifikiria kwamba wakimteka na kwamba wametukamilisha.
Ndio mzee wa mababu.
Kumbuka, hii ni picha. Clone halisi hayuko hapa, bali mahali na ambapo aliko amelazwa namna hii kwa kuwa hana damu.
Ndio mzee wa mababu.
Walidiriki kumpa damu lakini haikutosha, kwa sababu hata wafanye nini wala watende nini, ni zamu ya mizimu hii. Mizimu wanasherekea kwa damu, mizimu wanasherekea kwa damu.
Mm, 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 mm.
Unaweza ukadiriki na ukafikiria kwamba hii ni mfupa, ila hii si mfupa wa kawaida. Nguvu za mizimu ziko mahali hapa, na mizimu wanakunywa damu, mizimu wanakunywa damu. Unaona wamepenya meno. Basi tumewalaani watu wote na ambao wanaweza kumpa clone damu, sasa hivi hawawezi kwa kuwa wamechoka, wanasema hawana pesa.
Ndio mzee wa mababu. Ndio mzee wa mababu.
Hiyo ndiyo mipango yangu. Wengine wanasema mshahara haijaingia,